Serikali ya Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO imeuomba uongozi wa chuo hicho kutumia busara na hekima kumruhusu mwanafunzi Abdul Nondo kuendelea na masomo baada ya kusimamishwa kuendelea na masomo kutokana na kukabiliwa na kesi. Rais wa DARUSO Jeremia Jilili amesema licha ya sheria za chuo kuwapa mamlaka hayo, lakini ameomba busara itumike, huku mwanasheria Fulgence Masawe akishauri sheria iliyotumika iangaliwe vizuri zaidi.
Hatujapata barua official wala hatujapewa taarifa yoyote ambayo ni rasmi kwamba Nondo amekuwa suspended. Kwa hiyo sisi tunaona barua mtandaoni, na in case kama ni kweli, sisi ni tunatamani kwamba mwanafunzi mwenzetu aweze kupata fursa ya kuendelea na masomo yake, pamoja na kwamba tunajua kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria za chuo, kama mwanafunzi anakuwa ana kesi mahakamani, chuo kina uwezo wa kumsimamisha masomo mpaka pale ambapo kesi yake inakuwa imetafutiwa ufumbuzi. Kwa mujibu wa bylaw yetu hii 14 Roman 4 kipengele kidogo namba B kinazungumza hilo swala. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tunaweza kuomba utawala ni kwamba kutumia uzazi, ni kutoa maamuzi ambayo ni ya kiuzazi zaidi katika kuhakikisha kwamba wanamsaidia kijana mwenzetu.
Hizo kanuni na sheria ndogo wanazotumia bado zina ukakasi kidogo, maana sisi tunaamini, ambayo ni katiba yetu ambayo ndio sheria mama, katika ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kila mtu mwenye anayeshtakiwa kosa la jinai hatakiwi kufanyiwa kama mkosaji mpaka mahakama impate na hatia.